Kutoa ni moyo na wala sio utajiri, ila unapotoa Mwenyezi Mungu anakupa zaidi na kukuongezea kwa kile ulichokitoa, lakini pia unaongezewa fungu na daraja kwa kumpa Muislamu mwenzako kile ambacho unakipenda. Wanawake wa Kiislamu wa kijiji cha Jendele Uwandani katika jimbo la Chwaka wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja wanawaomba Waislamu na wale wenye uwezo kwa kuwasaidia kuwajengea sehemu ya kusalia wanawake, ambapo pia watasomea darasa la wanawake katika msikiti wa Masjid Muhammad Jendele Uwandani. Wakizungumza na mwandishi wa KHD TV, wanawake hao wanasema
Nafurahi sana kufunguliwa huu msikiti, lakini tu tunasema mutujengee zaidi tupate kusali wanawake, mutujengee darsa tupate kusomesha.
Alhamdulillah. Na vile vile mimi katika kuhangaika chuo changu, basi itakuwa pia vile vile tutakuja kusoma hapa. Wanafunzi wamefurahi kwamba tutakuwa tumepata elimu, tutakuwa tunajificha wakati wa jua na mvua, kwa sababu tulikuwa tunasoma chini ya mwembe tu kiufupi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli na alhamdulillah, Mungu atuwezeshe na amwezeshe ambaye alioleta wazo la kutujengea huu msikiti. Kwa vile vile ibada itaendelea, kwa sababu vijijini ibada inakuwa chache sana kwa kweli. Kwa hiyo tunashukuru na Allah amwezeshe na Allah ampe kheri kwa kweli. Tutakuwa tuna neema kubwa, hata Ramadhani tutakuwa tunakuja kuswali tarawehe. Wanawake inakuwa ngumu na wala hajui nini tarawehe. Wanajua tu watu wanaswali wanaume msikitini tarawehe, lakini si hatuswali. Lakini vile vile nawajumuisha na nawahimiza wale watu, naambia kuswali tarawehe ni vizuri sana, hata kama utambua mwanamke uswali kwako, na vile vile kutokana na msikiti uko karibu, basi tunashajihishana, tutakuwa tunafanya mambo yetu ya kidini, na Allah atuwezeshe katika kijiji hichi, alete baraka zake. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naahidi mbele ya Mwenyezi Mungu nitapita kuja kutizama, nitapita kuja kusali, japo hapana sehemu ya kusalia wanawake, lakini nitakuja hivyo hivyo kusali japo huku nyuma kwa kuja kusali.
sehemu hiyo iliyojengwa msikiti imeleta afueni kwa Waislamu ambao walikuwa wanakwenda kufanya ibada ya sala zaidi ya maili moja, na kwa sasa watasalia katika msikiti mpya uliojengwa, ambapo changamoto yao kubwa ni sehemu ya kusomea wanawake na kusalia. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.